Movie hii inaitwa The Cobbler. The Cobbler ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa anajaribu kutengeneza viatu vya watu tofauti tofauti. Alipojaribu kuvaa kiatu cha mteja wake mmoja, basi aliweza kugundua kwamba alibadilika sura na kuwa sura ya yule mteja. Na baada ya hapo akajaribu kuvaa kiatu cha mteja mwingine. Aliweza kugundua kwamba moja ya kitu ambacho aliweza kugundua ni kwamba mashine aliyokuwa ametumia kutengeneza kiatu cha yule mteja wa kwanza ndio mashine ambayo iliweza kubadilisha sura ya yeye mwenyewe. Basi akajaribu kwenda kutumia tena kiatu cha pili na cha tatu. Basi sura zake ziliweza kubadilika kulingana na renki ya wale wateja walioleta vile viatu. Yaani mteja alileta kiatu fulani ndio huyo huyo basi ataweza kubadilisha. Lakini hichi kiatu kilikuwa ni kiatu cha marehemu, kiatu cha marehemu yule basi, na baada ya hapo ikaonyesha sura yake kwamba aliweza basi kuonekana katika sura ya yule marehemu. Lakini alianza kutumia viatu vile katika kufanya matukio, yaani alienda kula chakula katika moja ya station au hotel, na baada ya pale hakuweza kulipa pesa yote. Moja kitu ambacho aliweza basi kugundua pia, aliutumia viatu siku moja alivaa viatu vya mteja wake na kwenda katika hoteli. Na baada ya hapo alienda kukutana na mtu ambaye alikuwa ni muhusika, na yeye mwenyewe akaamua kuvaa vile viatu ambavyo alikuwepo amevivaa, kwani girlfriend wake aliweza basi kumuona yeye kuwa ni boyfriend wa yule kijana. While ilikuwa sio kweli, yani yeye mwenyewe alikuwa amevaa viatu vya mteja wake na kwenda navyo katika sehemu ya bafuni katika moja ya station au restaurant. Kwa hiyo ni moja kati ya movie ambayo inafurahisha sana, ni movie ambayo ina mambo tofauti tofauti. Yani ufundi wake ulimfanya yeye aweze kugundua kwamba kuna mashine ambayo ilikuwa katika basement yake yeye mwenyewe binafsi, na katika basement ile basi aliweza kugundua kwamba ile mashine inaweza kubadilisha sura halisi, yani ukivaa kiatu unakuwa sura halisi ya yule mteja aliyekuwa ameleta kile kiatu. Lakini pia moja ya kitu ambacho aliweza kugundua pia, kuna viatu ambavyo vilikuwa katika sehemu yake aliyoletewa, basi vilikuwa ni viatu vya marehemu. Yani viatu vile ni viliweza basi kumjulisha kwamba viatu alivyovivaa ni vya marehemu, kwani aliweza kuvivaa na kubadilisha kabisa sura yake. Yani sura yake ndio iliweza kujulisha. Lakini hii sehemu hii ndio inaonyesha kwamba yeye mwenyewe alivaa viatu vya mteja na baadaye akaenda kukutana na mteja akaamua kuvivua viatu vile. Ukimwangalia chini alivua viatu vile na kuamua basi kuendelea na safari yake, kwani aligundua mteja ambaye alikuwa anakuja katika sehemu ile basi alikuwa ni boyfriend wa yule mwanamke ambaye amekutana naye katika moja ya chumba cha kubadilisha au chumba cha tunaita toilet. Basi na yeye mwenyewe ndio maana alikimbia na kwenda nje kwa kasi. Bana, mimi sitakuwa na zaidi kwa muda huu. Usisahau kusubscribe, like na comment. Hii ni Movie Recap.